Sasa kwa heshima kubwa naomba nimkaribishe Waziri Mkuu mstaafu kama kiongozi wa serikali mstaafu aliyoko hapa, naye apate kusema chochote, lakini aombe kura kwa rais, mbunge na madiwani. Lakini bahati nzuri iliyoko ni kwamba waziri mkuu mstaafu ni mzazi wa mgombea, kwa hiyo anakuja hapa kwa heshima zote. Karibu sana.
CCM oye! Wala sijasikia. CCM oye! Majaliwa oye! Rais Magufuli oye! Nawashukuru kwa jinsi mlivyojitokeza, asanteni sana. Na mambo mawili tu ya kusema. La kwanza, kuwapongezeni na kuwashukuru kwa kumpa Fred kura, asanteni sana. Kwenye Biblia kuna mstari unasema, huyu ni mtumishi wangu ninayependezwa naye, sikilizeni yeye. La pili, muombee Rais Mkapa, Rais Magufuli kura. Ametuongoza katika muda wa miaka 5. Amefanya maajabu sana. Ameyasema vizuri sana Mheshimiwa Majaliwa. Majaliwa, kuna mawaziri 15 nchi hii waliokuwa mawaziri wakuu. Wewe umekuwa bora kuliko sisi wote. Hongera sana. Kwa hiyo amesema sifa zake. Mimi nataka niseme moja tu. Ni kiongozi wa ajabu duniani. Imeingia hiyo ugonjwa unasumbua dunia nzima. Rais wa Marekani ana matatizo. Rais wa Mali ana matatizo. Rais wa India ana matatizo. Rais wa Brazil ana matatizo. Wote hawakuwa na solution. Lakini Magufuli akaleta mambo yakawa wa. Ndugu zangu, mimi nashukuru maelezo mengi yaliyozungumzwa. Nataka niwaachie kwa kutuongozane vizuri, tuende kwa pamoja. Chagueni, mmekushachagua, lakini malizieni kwa kupa kura za kutosha. Bwana Majaliwa, ukienda mwambie Rais Magufuli, Monduli wanakungoja, wana zawadi moja tu. Ya nini? Wataka mpigie kura, wanyoshe mikono. Haitoshi na vigelegele. Haitoshi na vigelegele. Narudia kuwashukuruni sana, asanteni sana. Malizieni kazi hiyo tarehe 28 mwezi wa 9, mwezi wa 10. Malizieni jambo hilo kwa kura za kutosha. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana. Naishi wakule.